Gilly Bonny Online TV.
Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye ujana wangu na Kay Mziwanda. K, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa. Naona roho burudani. Tulipiga story kuhusiana na Onana, umemuona. Watu wanasema hajulikani rangi gani Onana yeye. Baada ya kuja Simba au ndo rangi anatoka nayo huko.
Ndio rangi yake ile. Na akiwa Simba ataendelea kuwa mweupe zaidi ya vile. Simba ni raha. Simba ndio kimbilio la wachezaji. Yeah, Simba ni pepo ya wachezaji.
Ahmed Ally amemwagia sifa nyingi pale. Amesema tokea Onana amekuja Tanzania umeme unasumbua sumbua nini. Unadhani level ya Onana na hela iliyotajwa pale zinalingana?
Kwanza ni hela ndogo. Ni hela ndogo. Ya, sisi tumetoa, wao wenyewe timu yake ndio imeridhika. Kwamba bwana, huu mzigo unatutosha, chukueni mtu wenu. Kama ananiongeza alikuwa anataka kutupa, tungekuja na tukawapunguzia ndugu zetu, kwa sababu sasa hivi wao wanaokota okota wachezaji. Sasa tumemtambulisha Onana na jana tumemtambulisha Fabrice Ngoma, mtu wa kazi, mido ya kati pale, mchezaji mwenye kaliba kubwa na historia kubwa barani Afrika. Kwa hiyo sisi ni raha. Simba ukisikia leo unacheza na Mtibwa, unasema huyu tunaenda kumpiga 8. Ukisikia leo unacheza na Kagera, huyu anakula 8. Ukisikia unacheza na Yanga, huyu anakula goli 5. Yaani msimu huu ni kujipakulia minyama, hatutumii nguvu nyingi. Umeelewa? Na tunashukuru uongozi umetusajilia wachezaji wazuri. Acha pichi iongee. Yeah.
Wakati Simba wanamtangaza hapo Onana, Fabrice Ngoma, majirani pia jana wameshusha fullback kutoka ASEC Mimosas.
Ndio, yani lazima swala la mafulbeki ni lazima ushushe mafulbeki wengi, kwa sababu Simba sasa safari hii huwezi kuchagua utamkaba nani. Na wakumbusha Luis Jose Miquissone, Luis Jose amerejea Msimbazi. Hii iko confirmed kabisa, ni swala la muda, na Luis utaona picha akiwa Uturuki. Sawa? Kwa hiyo wao waache washushe tu mabeki wengi, kwa sababu wanachanganikiwa watamkaba nani? Winga Onana, winga Miquissone. Umeelewa? Winga anaitwa nani yule?
Akam.
Akam. Pale nyuma unakutana na ukuta wa zaidi ya Berlin. Yaani naiona Simba haina haja kucheza na goalkeeper. Wa nini? Unakutana na ulinzi mkali. Kwa hiyo safari hii sisi tunakunja nne, tunaenda uwanjani unaangalia. Unaangalia Simba safari hii unakula popcorn kama unaangalia sinema. Zile za ganga ganga ganga. Bala. Nimefurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Acha pichi iongee. Na tuna test mitambo Tanga. Kama kuna dua naiomba, naomba Yanga wamfunge Azam. Sisi swala la kumpiga Singida ni kama unauliza uji kwa mgonjwa. Kama unauliza makofi polisi. Sawa sawa? Kwa hiyo wao wamfunge Azam. Tukutane Mkwakwani. Watachagua wataenda Mombasa ama wataenda Arusha, lakini tunatakiwa tuwe Dar. Baada ya mechi kila mtu atakuwa arudi Dar es Salaam. Sawa sawa? Kwa hiyo wasije wakapagaa.
Chama anataja sana Chama. Majirani wanasema Chama kama ndo anaenda kuvaa jezi namba 6 kwenye timu yao. Chama ndo mchezaji Clatous Chota Chama.
Vyama viko vingi, vyama viko vingi. Hata bodaboda wana chama chao. Chama anaondoka tarehe 17 anaelekea Uturuki na timu wakina Onana wote, wakina Fabrice Ngoma wote wanaondoka tarehe 17 wanaelekea Uturuki. Wao watafute pa kutokea. Yaani sisi tumewabana kila engo. Wakigeuka wanayo, wakiamka wanayo. Yeah.
Wale wanaoimba Clatous Chota Chama ambao Lusaka, usajili ambao ndio utakuwa wa mwisho kwa upande wao, una nini la kuambia?
Yaani Yanga ndio timu pekee ambayo inamsajili Chama lakini anacheza Simba miaka yote.
Unasema?
Yanga ndio timu ambayo inamsajili Chama lakini miaka yote anacheza Simba. Maliza toka.
Hey, tuzungumzie jezi. Kwa mara ya kwanza Mlima Kilimanjaro unaenda kushuhudia jezi za mpira zikizinduliwa pale.
Tunaenda kuzindua jezi Mlima Kilimanjaro kwa sababu ni jezi bora, jezi ambayo ukivaa unasamehewa baadhi ya dhambi, jezi ambayo ukivaa kama hujaoa unapata mke, kama una madeni unasamehewa, jezi ambayo inaondoa vurugu, harara, chunusi, matatizo, nuksi, balaa, umenielewa? Ndio maana tumeipeleka kwenye Mlima Kilimanjaro. Sisi hatuwapeleki timu yetu, hatuzindui jezi sehemu ambayo wamezindua wao. Wao wamezindua sehemu ambayo wanaisifu exactly, lakini ni mbovu. Yaani swala la jezi Yanga kuwa mbovu haliwezi likafutika, ni mbaya na zimedoda. Umenielewa? Umemaliza?
Nimemaliza.
Asante.